Mchekeshaji kutoka nchini Kenya Erick Omondi ameonyesha kutokupendezwa na kauli iliyotolewa na rais wa nchi hiyo William Ruto kwa polisi kuwa watu watakaovuruga biashara za watu au kuiba wapigwe risasi za miguu ila wasiuawe. Akiwa kwenye ibada ya mazishi ya marehemu Boniface Mwangi Kariuki, Erick Omondi amesema kuwa nchi yao inahitaji maombi na kuomba ili matumizi ya risasi yasiendelee, kwani yanamaliza maisha ya watu wengine wasio na hatia. Mapema leo hii Julai 9, 2025, Rais wa Kenya William Ruto amesema kuwa watu ambao wanaharibu biashara za watu wengine wapigwe risasi za miguu na wapelekwe mahakamani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa makazi ya polisi jijini Nairobi, Rais Ruto alionekana kuwa na hamaki na alisema yuko tayari kufanya lolote kukomesha wimbi la machafuko la hivi majuzi ambalo limesababisha vifo vya zaidi ya watu 40. "Inatosha, hatuwezi kuruhusu hili liendelee. Tutatumia njia zozote kuleta utulivu nchini," Rais Ruto alisema. Kenya imeshuhudia wimbi la maandamano dhidi ya serikali ambayo yalianza Juni 2029 kupinga nyongeza za kodi. Maandamano hayo hasa yakiongozwa na vijana wanaofahamika kwa jina la Gen Z. Hata hivyo, yamebadilika na kujumuisha wito wa kumtaka Rais Ruto ajiuzuru, kukomesha ukatili wa polisi na utawala mbaya. Katika hotuba yake ya kwanza kwa umma kuhusu swala hilo tangu duru ya hivi punde zaidi ya maandamano mapema wiki hii, alisema ni viongozi wanaowafadhili vijana kutekeleza vitendo hivyo na tunawafuatilia, akiwaonya wale anaodai wanafanya njama ya kumng'oa kwenye wadhifa wake wa urais na akisema kuwa wanaotaka kuwania nafasi yake wakutane naye 2027 kwenye uchaguzi ujao wa urais ulioratibiwa. Nchi hii haitaharibiwa na watu wachache wanaotaka kufanya mabadiliko ya serikali kwa kutumia njia zisizo za kikatiba. Hilo halitakubaliwa. Yeyote anayechoma biashara na mali ya watu basi apigwe risasi mguuni, aende hospitalini akielekea mahakamani. Naam, wasiue bali wapige risasi na kuvunja miguu. Kuharibu mali za watu si sawa, alisema Rais wa Kenya William Ruto. Pia ameongeza kuwa mashambulizi dhidi ya maafisa wa polisi na majengo kama vile vituo vya polisi kama yale yaliyoshuhudiwa wakati wa kumbukumbu ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa Juni 25 mwaka 2024 yatachukuliwa kama ugaidi. Nikimnukuu Rais William Ruto anasema, wale wanaoshambulia polisi wetu na vituo vya polisi wanatangaza vita ni ugaidi na tutakabiliana nao kikamilifu. Hatuwezi kuwa na taifa lililoongozwa na ugaidi na kutawaliwa na ghasia. Hilo halitafanyika chini ya uangalizi wangu. Na hizo ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na MONN TV Online kwa ajili ya kupata taarifa zote zitakazoendelea.